Bao jambo.
Jambo.
Samani unaitwa nani?
Naitwa Amina.
Ah. Amana. Kristo. Sasa unajua hapo kwenye kipindi gani hiki sasa hivi?
Mzee Ramadhani.
Ah, unajua unatamka kabisa kipindi cha Ramadhani. Mbona umevaa hivyo dada? Eh? Uwe mtoto wa kike. Mtoto wa kike mwili wake wote ni almasi. Umeona? Kuanzia kwenye unyayo mpaka kwenye kichwa. Wewe ni dili. Viungo vyako wewe ni hela. Umeona? Hata mfano mdogo unaweza ukamchukua mtoto wa kiume ukamweka pale usiku wa manane ukamtupa pale, na mtoto wa kike ukamweka pale. Basi mtoto wa kike achukue hata nusu saa ameshapata mstiri, ameshaondoka naye. Lakini mtoto wa kiume unaweza ukamkuta mpaka kesho kutwa. Mna thamani kubwa sana. Kwa nini hamjielewi?
Nitajirekebisha.
Utajirekebisha vipi sasa? Unamaanisha nini? Inaonekana wewe ndio mchezo wako kutembea tembea hivi uchi kipindi cha Ramadhani utupu kama hivyo. Watu wamekaa sasa hivi dunia nzima imesimama wanaomba toba. Mungu awasaidie madhambi yao wafutiwe, wengine wanalala misikitini, wengine wanatembea hivyo, unaamsha miamko ya watu ambao wamekaa wanaomba toba kipindi cha Ramadhani kama hiki. Kwa nini unafanya vitu kama hivyo ajabu ajabu? Au katika akili yako wewe unajua kwamba ukitembea hivyo ndio unaweza ukapata mtu akukustiri wa kukuoa. Mchumba kukuoa huwezi ukapata hivyo hivyo sana, utapata mchumba kukuchezea tu. Mchumba kukuoa anapatikana kwa mavazi ya stara. Unavaa stara unapata mchumba. Unanicheka, unanikejeli.
Hapana.
Una maana gani? Una maana gani kunicheka?
Sijakucheka wewe.
Ehe, nipe neno la mwisho.
Kuanzia leo nitakuwa navaa mavazi ya heshima.
Unasema kweli? Na wenzako wafikishie hizo habari.
Sawa.
Huo mtindo sio. Dunia imesimama, watu wote wamekaa sasa hivi wanaomba toba. Hichi ni kipindi cha Ramadhani. Iheshimuni Ramadhani, ukiheshimu tu hata kama hujafunga unapata chochote kitu. Umeona Mungu alivyokuwa hana yana. Yaani we iheshimu tu basi unapata chochote kitu hata kama hujafunga. Kwa hiyo unafanya vitu kama hivyo.
Sawa, nitajirekebisha.
Haya, inshallah.
Asante.